Mimi sipendi ujinga.
Tuelewane, tuelewane.
Kuja hapa. Mimi sipendi ujinga. Siwache tu nigonge huyu demu hapa saa hii.
Hapana bro, usimgonge bro.
Huyu demu unajua nani bana, unajua nini?
Hapana, mwelewane tu.
Huyu demu anafanya na flashback. Ambia huyu jamaa pia akate hizi vitu zake hapa saa hii.
Saidia bro. Ata una record record.
Toa tu bana hizo vitu. Kama tumaliza tu behind the camera.
A record bro.
Sikuwa record kwa sababu toa hiyo kamera yako hapa.
Tumekata hizi vitu.
Toa tu kamera.
Cameraman kata, ndio hiyo kata. Leta mic nikate.
Toa tu. Ama
Nimekata hizi vitu hazi. Hello guys, this is Magereza 254. If you have not subscribed, kindly subscribe and turn on the notification bell to stay tuned for the new updates. And I'll be uploading on daily basis, na kama tujapata na upload on weekly basis, but I'll maintain daily rank na make sure nimewaletea vitu moto moto ambazo zinaendelea. Na leo tumekuja kufanya loyalty test na kustreet hii mtaa. Na kuna watu tumeona pale, sijui ni couples ama ni brothers and sisters, so tutaenda tujaribu. Na kabla tuende nyuma ya kamera, tuko na MC Max, yeye ndo video director leo na tunatembea na yeye. So yeye pia ako na YouTube channel pale, kimbia search MC Max na uweze kumsupport pale TikTok MC Max, social media platforms zote utampata at MC Max. So acha tujaribu jaribu tuone kama labda watakubali. Cameraman, tusonge. Watu wengi mmekuwa mkiuliza Johncena Silver alienda wapi? Johncena Silver amepatikana. So Johncena Silver tunaendelea na kesi yake, tushashika wale watu wote. Sasa kitu iko kuna wanataka kutupeleka kesho mahali Johncena Silver ako, so tutafanya video. Ukitaka kutazama fuatilia Magereza TV, link tutaweka hapo chini ya Magereza TV na tutaonyesha, mtaenda mtafute, si Magereza 254, Magereza TV. Na wameshakubali kutupeleka mahali Johncena ako na tutampata. Msiwe na wasiwasi, endeleeni kuwatch vipindi zetu. Asanteni.
inakuwa sawa. Kwa mpigo.
Ni ajeni wazito.
Poa sana.
Niko fiti.
Semaje?
Niko fiti. Nimekuja kutembea hii mtaa. Na bro unakaa familia?
Familia.
Okay, acha nisongee karibu kwanza ndo labda tubonge. Mnaweza nipea space kidogo?
Space. Sawa.
Sawa.
Haina noma. Naweza kaa tu hapo hivi.
Bro, si unakaa yule Chebukati, yule wa ile day unakumbuka?
Semaje? Mbona kumbusha hizo vitu bwana, na hizo vitu ziliisha kitambo.
Ushapata mwingine?
Sa at least nimeheal wound, nimekaa nikatake time yangu. So at least ndo najaribu nione vile na move on. Hiyo nimeshasahau.
Na move on.
Sasa kuja tena ukinikumbusha sio na Chebukati, yani kama unafanya naanza ku flashback yenye ilinifanyikia hapo nyuma.
Na. Okay, sorry bro.
Yeah, so naweza tu focus na yenye imekuleta, utuambie unataka aje, tuone vile tunasaidiana.
Okay. Nilitaka kujua, unajua sisi tunafuatilianga kuona at least, unajua kama mtu labda alipata ile majeraha, at least tufuatilie life after that inakuwa vipi, na ni kama ushapata mtu mwingine nini?
Venye tu naona.
Oh, ni mrembo wako?
At least bwana nimejaribu.
Oh, ni aje mrembo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Letisha.
Letisha.
Mhm.
So bro, nilikuwa nachoma. Nilikuwa nachoma.
Sasa amekwambia tu jina.
Lakini nilikuwa nachoma na ile story nyingine. Lakini si kila mtu anakuanga na mtu.
Hiyo story ingine nayo ulikuwa unachoma. Unajua kusema hivyo like ni kama unajaribu unachoma.
But si kila mtu anakuanga na mtu na ex. Kwani kuna mtu ana ex?
Yeah, hata yeye najua ako na ex, lakini sasa unajua yale wanasema sahau yaliyopita, tugange yajayo.
Yajayo.
Ndio maana najaribu jaribu, si ati najaribu juu najua ni kitu ita work out. Cause ni mtu mwenye naamini na ni mtu mwenye na trust.
Okay.
Yeah.
Na huyu hata bado mjamaliza mwezi, si ndio? Ama mlikuwa mna date ukiwa na yule?
Huyo. Si ati yeah, ndio tumeanza.
Yeah, hizi ni vitu legit, vitu fresh kwa ground na cheki.
Yeah, naelewa.
Yeah.
Mrembo, boy wako anakupeleka vipi?
Ah, venye unaona tuko tu sawa sambamba kabisa.
Mko sawa?
Eh.
Najua unamtrust mbaya tu, ako poa, si ndio?
Yeah, namtrust kabisa.
Okay. Okay bro, so huyu wako unamtrust na percent, unaweza mpea percentage ngapi ya love?
Okay. Kwa love unajua siwezi mpea 100% kwa sababu ndo tumepatana, so ndo tumeanza. So siwezi mpea hiyo 100%, unacheki. So for now naweza mpea 99% so that hiyo moja ndio ifike, so hiyo, so venye tuna move tukiendelea kudate ndio nitamuongeza ifike hiyo mi But for now siwezi mpea 100%, sai 99%.
99, eh? Okay. Mia. Okay.
Yeah.
Mrembo, wewe unaweza mpea ngapi out of 100?
Mimi kwangu,
Asichome. Asichome. Mimi ndo 99.
okay, kwangu nampea 65.
Eh?
65.
65, yeah.
Kwa nini unampea hiyo kidogo sana? At least yeye ameeleza hiyo mbona akupea hiyo 1.
Okay. Mimi kwangu huwa si trust boy sana vile. Sasa venye unajua ndo tumekutana almost one month. Sasa siwezi mtrust.
Yeah.
Yeah.
Okay, bro, umesikia? Okay, so na mrembo juu huyu naye najua anaelewa. Unajua loyalty test?
Loyalty test. Ni kama it's like kupima uaminifu wa mtu ama.
Exactly, kumbe unaijua vizuri sana.
Eh.
Huyu hata sitamuuliza because anaielewa. Na sasa unaweza feel aje ukifanyiwa loyalty test?
Okay, nafeel poa tu. As in nataka nijue uaminifu wake, ni pia ajue uaminifu wangu.
Okay. Bro, wewe najua tu uko sawa, si ndio? At least pia ujue mtu wako, au sio?
Yeah, itabidi nijue kwa sababu like nikiflashback hiyo ya nyuma venye nilifanyiwa yenye sikuwa na expect kama inaweza happen.
Ilikupea somo.
So sahi hata siwezi dinda kufanya loyalty test. In fact inabidi nifanye.
Okay, so ushajua uzuri wa loyalty test.
Yeah, ilinisaidia hapo nyuma kwa sababu huyu mwenye nilikuwa naye alikuwa tu ananinyonya.
Okay, naelewa.
Yeah, so at least wacha tena nifanye hii, maybe inaweza save kwa saved ndo nijue way forward. Yeah.
Okay. So juu hii itakuwa rahisi because dem amekubali, boy amekubali. So mi ningependa tu tubadilishane simu tafadhali. Ningependa tu tubadilishane simu, umpatie yako, akupatie yake. Tuangalie.
Mimi sina shida.
Okay.
Mi yangu iko hapa, anajua pattern ni kitu yenye anakuwa anaangalia, so mimi siwezi teta.
Pattern. Okay, shika.
Yeah.
Na yako mrembo.
Switch yake.
Mimi kwangu hapo kubadilisha simu yake hapo ni ngori.
Na wewe unataka, so umesema uko sawa na loyalty test.
Hebu ngoja. Ati anasema haiko sawa. Hauko sawa aje? Already umesha hold yangu. So hakuna utasema ati hauko sawa. Kama una cheat, mtu ana cheat ndiye anaweza kuwa anateta hawezi leta phone. But if you are serious, hau cheat. Hauwezi kukataa kuleta phone yako. Kwa sababu mimi already nisha switch yangu uko nayo, umesha hold, unajua pattern, you know everything.
Lakini si okay, nilikuambia hiyo siku yenye tu ulikuja ukanikatia, tukaelewana, simu yangu ikuwe yangu, simu yako ikuwe yako.
Tulielewana. But sasa hii is different case na hii yenye tulielewana, si ndio?
Eh.
Mimi sikuzangi phone yako, but yangu kwa unaguza, unajua hadi pattern. Yako sijui hadi pattern kwa sababu sitaki kupata hizo ma heartbreak sana. That's why I mean heri ujue yangu, but yako sina haja nayo. But sasa saa hii itabidi.
Okay, ikibidi nitakupea.
Yeah. Itabidi tu ulete yako, tuanze hapo.
Sawa, pattern.
Pattern.
Leta nikuonyeshe juu haujui pattern.
Sasa kwanza tunaanza na sasa wewe unaonaje tuanze na nani?
So mimi unajua hapa ni kuelewana nyinyi wenyewe, uniambie tuanze na nani?
Wacha tufanye hivi. Tuanze na yangu.
Na kama uko hapa venye tumebadilishana hivi simu, kama unajua una cheat, sema mapema before tuende, because unajua ukisema mapema labda unaweza samehewa, mtu wako atakutrust, unaona? So kama unajua una cheat bro ama sister, semeni tu.
Mimi nami kusema ukweli 100% si cheat. Na ningekuwa na cheat hata kupeana hiyo phone ungeona tu venye hata last uliona.
Enyewe last time ulikuwa safe.
Sasa saa hii siwezi kataa kwa sababu ni kitu yenye nimeenda through hapo nyuma. Sasa nimejua siwezi kataa kwa sababu mimi mwenyewe najitrust, najiaminia siwezi cheat. Sasa kama yeye ana cheat, admit tu mapema, aseme na cheat so that tusiingie deeply kwa chats zake.
Na bro, ulirush sana into relationship after kuwa umeumizwa.
Okay, wacha niseme hivi. Huyu dem nilikuwa okay, wacha niseme nilikuwa naye but ni mtu mwenye ndio nilikuwa nimeanza naye but hatuku date like ati ile tu ya deeply, unaona?
Naelewa.
Sasa nikapata na huyo, sasa ndio tukaenda naye kwa sababu niliona yeye ako sawa.
Naye.
Sasa kwa hiyo kumbe alikuwa mtu mwenye kumbe mtu mwenye atakuwa anakujanga tu karibu na yeye na kumbe anakuwa polepole na huwezi jua.
Naelewa.
Yeah.
Okay, so mrembo, simu yako okay. So tuanze, umesema tuanze na yako bro.
Mimi sina shida, acha tu
Okay, sawa.
ndio maana
Okay, so bro huyu amesema hacheat. Wewe nawe upande wako unasemaje? Una cheat ama
Okay. Mi si cheat.
uko tu sawa?
Niko sawa. Yeah.
Basi tungefanya hiki kitu by the way, tunaweza simama kidogo.
sawa tu, haina shida.
Okay.
Tuanze na yangu ndio makosa isimpate aseme waja sanitize yangu.
Oh. Yeah, naelewa.
Yeah.
Okay. Hebu tuingie pattern, hebu natutoa pattern, amesema unajua.
Ah, najua.
Okay.
Sasa acha tuende kwa messages.
Na kuna baridi hapa bana.
Anza na call log.
Wewe fanya kwa haraka.
Call log naona tu ni mimi tu hapa.
Bro, upigiange watu.
Ni mimi naona amesave hapa mom. Okay. Amesave mom, nimeconfirm namba ni yangu.
Yeah.
Okay, ni mimi tu, most of time ni mimi. Hata asubuhi amenipigia, ni mimi tu.
Mimi hadi nimemsave na love emojis tatu. Yenye
Mam, lakini mbona oh, mam ni jina yako, your romantic name na kwa relationship mnapenda kutumia jina mam.
like hiyo ndio jina yenye mimi nimezoea, like hiyo tu ndio mimi humuita hata kama tuko kwa hao, kitu kama hiyo.
Oh.
Though si ati tunaishi naye pamoja, unaweza saa hii sio kitu tunaishi pamoja, hapana. Unajua saa hii siwezi mleta kwa nyumba, unajua tu lazima to take time, step by step.
Naelewa. Yeah, naelewa. Yeah.
Ya tukaa hiyo.
Na okay, endelea, enda kwa SMS juu kwa call log naona na kwa ama una delete. Okay, unapigianga huyo peke yake maybe. Okay, tuende kwa message.
Sijakataa, unaweza angalia.
Aya, yeah, naona call mingi hapa ni yangu.
Ukiona kitu weird,
Okay, enda kwa SMS hapo.
SMS, kwa messages.
Hata pia mimi naangalia, usiangalie peke yako juu labda unaweza ficha bwana.
Yeah. Kwa messages unaona tu mom.
Na mam number one.
Ndio tumechat morning.
Eriko, Belinda.
Yeah.
Belinda naye unamjua?
Belinda ni sizi yake, huyo namjua.
Oh.
Alafu huyo Eruko aliniambia ni beshte yake. Na kuna hapa Celine.
Celine nani nani?
Celine aliniambia ni rafiki yake hata
Na ukweli unajua ni rafiki yake ama hujui?
ya kuna siku alikuja naye.
wewe ni best tu. Nisha introduce kwake.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kitu
Okay. Twende WhatsApp basi juu kama hapo sioni kitu ingine kando na hiyo.
So, acha niweke data on. WhatsApp ako tu kwa groups mingi, alafu mi pia niko hapa. Ah,
Hebu ni confirm pia. Hebu andika hapa juu jina babe uone kama inaweza leta kitu. Babe kwa hapo search.
acha ni search babe. Hakuna.
Andika darling. Lazima tu tuzicheki zote.
Ah,
hakuna kitu itakuja. Mimi huwa sicheat.
Darling.
Mimi najiaminia.
Darling. Hakuna kitu, no results found.
hakuna.
Na kwani nyinyi wenyewe mkichat mnatumianga majina gani juu hata akisearch babe ama darling at least ingeonyesha hata kama ni wewe huwa mna communicate kwa mnatumianga terms gani bro, romantic names zenye
Okay, unajua nowadays, acha niseme hivi. Kuita mtu babe, like darling or whatever, si lazima. As long as you anantrust na mtrust, hata nikimuita jina yake, still love itaendelea.
Ndio maana muita mama.
Oh, sini bora ina ama unaona. Wewe unaona unachoma sasa.
Hapana bro.
Naona umeshaanza sasa kuchoma wewe.
Hapana bro.
Hapana. Sasa unajua ukiuliza ati kwa sababu ndio unamuita hivyo ni kama unamuincite.
Okay. Hapana, hapana, screen side. Ah, nauliza tu lakini yenyewe uko sawa.
Ukitumia jina mam ni sawa, kila mtu kuna venye anatumia, kila mtu ako na
Mi humuita babe wakati niko na yeye, si ati like tukichat namuita mara babe, mara darling, mara sijui sweetheart, whatever. Hiyo ni majina tu like any other words zenye unaweza tumia tu kwa mtu yote, unaona?
Okay.
Mi hata beshta
Okay, so kitu tutafanya juu hapa tujapata kitu WhatsApp na call log na SMS tujapata kitu, so tunaingia kwa yako. So bro, shika simu yako.
hata sijui pattern yake, hebu niweke.
Acha nimwekee pattern.
Oye, na simuoneshe pattern.
Okay.
Mi hata sitaki.
Hutaki kujua?
Sitaki.
Juu unajua
Privacy yake ni yake, yangu ajue tu, but sina haja na kujua kumfatafata.
juu unajua vitu umepitia, si ndio?
Si yeye ni mtu mkubwa. Yeah, yeye ni mtu mkubwa, sitaki another heartbreak tena.
Okay, shika.
Sawa.
Okay.
Ndio yeye amefungua.
Wacha tuanze na call log kama kawaida.
Fanye tu venye tulifanya. Any weird thing, naanzia hapo hivyo.
Na upepo imekuwa mingi bana.
Hadi kuna njeve jo.
Hebu nione. Father Buddha, hebu nione. Father. Okay.
Fadhe, wewe najua like wanaongea na yeye.
Gabriel unamjua?
Gabu hajai muintroduce kwangu.
Okay. Oh, anaweza kuelezea hapa juu hapa hayuko mbali.
Ya, anaweza nieleza tu kidogo kwa sababu huyu hajai niintroduce akaniambia ati huyo ni beshte yake. Kwa maana no, I think mabeshte wake yenye mimi nimejua ni watatu peke yake wenye ashai niintroduce ya kwake.
So Gabu ni nani?
Yeah, so Gabu naye sound
Okay, Gabriel ni okay, pole sikuintroduce kwako, but huyo ni best yangu sana tu. Sasa huyo ndo wa maana kwangu.
huyo ndio BFF wako,
Yeah. No, ni best tu, wachana behave.
best friend forever, BFF.
Exactly. Yeah.
Really?
Yeah.
So unajua mama best friend au ma BFF hao ndo wanatukulia.
No.
Wanatukulia.
Siuelewe, nimekwambia ni best yangu.
Hata nimesha hata ona tu bado tunaongea lakini imeshaingia.
Immediate, hebu nione. Hebu nione.
Hebu soma hiyo chat.
Ati hebu nione. Sweetheart, sweetheart, hebu nione.
Hebu soma tu.
Hebu nione kidogo. Sweetheart, at least ukikuja usikuje na brother yako mdogo, huwa anachoma. Hebu nione, huwa anachoma.
Hebu soma tu.
Hebu tuende sasa tuingie kwa SMS zote, hii ni ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza, tusimjaji kwa hiyo.
Okay. Hebu nione. Hey, mambo darling. Hey, na jana na ulinichezea jo. Ulinichezea kiuno mbaya.
Kwani hii ni kiuno gani? Mlikuwa dance, mlikuwa mna twerk ama mlikuwa mnafanya?
Labda alikuwa anatoa.
Mlikuwa mna twerk.
Okay, ndio nimekwambia ni best. Best yani huyo mtu.
Tulia, na hata sio huyu. Huyu mwenye ametuma hii chat sio huyu, huyu ni mwingine.
Hebu nione, huyu ni Eriko.
Na alafu
So ulikuwa walitoa.
si umeona hadi amemsave na emoji za love.
Namuona Eriko na emoji za love. Hebu nione. Ati lakini hujawahi nitwakia hivyo na alafu ukikujanga na mabeshte zako unajifanyanga ni kama yani unitambui ama uko na mtu mwingine kando na mimi.
Really? For real?
Okay.
Sasa can you imagine? Hebu niambie tu. Ni juzi tu hapa hii imefanyika.
Yeah, naelewa.
Tena same same thing naona kwake. Sasa hao watu una trust nani na unaacha nani? Na nani mwenye ule unaona tu like
Natumianga hiyo simu na sistangu. Sasa huyo namba ni ya sistangu naye
so excuse yenye uko nayo ni ya sister yako, really?
Sasa nifanye nini? Kwani uniamini?
Hebu tuendelee SMS labda zinaweza,
Sister yako yupi huyo? Sister yako yupi?
Wewe nilikwambia mkubwa wangu.
Mkubwa wako?
Eh, simu yake iliharibika.
So unaambia sizi yako hayuko, saa hii yuko, anatumia phone yako.
Eh?
Na at first unaambia sizi yako hayuko. How come saa hii yuko?
Mm?
Ulinishow sizi yako hayuko.
Eh.
Saa hii yuko, mnashare naye phone. Tangu lini?
Sistangu alirudi jana.
Hiyo hai make sense hata kidogo. Jana.
Jana jioni.
Tunaweza angalia hizi text zingine za lini? Tunaweza anza kuziangalia.
Na hiyo si ya leo.
but kuna zingine hapa. Bu kwanza nishike simu kidogo.
Unajicontradict na haujui, by the way. You are contradicting yourself na haujui.
Aje sasa, kwani huniamini?
Sikuamini kwa sababu hizi chat zetu tumeshaona.
Wewe si umesema una trust 99%.
That's why nimekuambia hiyo 1% itakuja kama nimesha kutrust ile ama kama tumeshaanza kukaa na wewe. But for now nimekupea 99. Sasa hiyo 99 already nimeshapunguza zingine, nimekurudisha 55. Kwa sababu you are not trustworthy.
Sasa okay, wewe pia umesikia akisema na trust 99%. Mbona anapunguza? Kama una trust mtu hata liwe liwalo, Una assume?
Una assume? Okay, so ameeleza, amesema
Eh. Okay, like kama unapenda mtu, hufai kuingilia vitu mingi.
Unanipenda?
Ukiona makosa tu una assume. Yeah.
Unanipenda kweli wewe?
Si nimekwambia nakupenda 65%.
Shi. So nilikuwa nakwambia. Wewe si mtu mwenye mtu anaweza kutrust. Kwa sababu hao ni watu wawili.
Mbona?
Wase wawili?
Okay, hebu kwanza bro.
Huyo nimekwambia wa kwanza huyo, si nimekwambia ni best yangu.
Hatujaangalia hata kwa sababu nikiendelea kuangalia iPhone ni ma heartbreaks zenye zimejaa hapa.
Alafu huyo ni wa sizi yangu. Mbona hutaki kunielewa?
Babe, acha nikwambie, in fact wacha niache hata kuita babe for now kwanza, kaa bado tunaangalia.
Hebu kwanza tuendelee kuicheki cheki kidogo. Hebu nione, acha tuingilie kwanza huyu Eriko.
Hebu huyo tu kwanza ndio angalie deep.
Hebu nione. Aki Letisha my darling. Siku yenye nitakupata unanicheza tu hivi, mimi hata hiyo siku nitajinyonga nikufe nitoke hapa duniani kwa sababu heartbreak ni uchungu sana.
Really? Hebu tueleze, unajua tusidanganyane hapa. Kama ni mapenzi, mapenzi ni ya sahi na inawezaisha sahi. Wewe unachukulianga aje? As in,
Okay, ni venye nimekuambia, ngoja venye nimekuambia,
tulia hata kwanza before uniambie. Hata wewe pia, hata pia mimi nataka nikuambie.
wacha nikuambie kwanza.
Si hata pia mimi nataka nikuambie.
Eh,
Tutaambiana tu, nitasema wewe utasema. Kwa mimi si ndio kichwa? Wewe ni kama mkia.
mkia wapi?
Tulia.
Mi pia nafaa niongee.
Mimi nafaa niongee. Sio ati when I talk you talk, who hear who.
Sawa.
Sasa mimi nakwambia hivi. Tumedate for how long? Imeisha hata 1 month.
One and a half month.
Umedanganya. Haijaisha. Ama una count zile, na zile zilikuwa sijui wiki mbili tukaachana, tukaanza na huyu. Sasa wewe umekuwa tu hapo.
Okay.
Sasa nimekuja nikajua like maybe umesha reform, tunaweza endelea, but sasa naona tu ma heartbreaks zinaanza tu as early as this. Hatujafika mahali, we have not even moved even 3 steps ahead. We are still on a half. But ushaanza hii. Sasa naona.
Aya.
Na mimi like
Okay, wacha mimi nikueleze venye nimekuambia mi sijai trust boy. Na nimekuambia na trust how many percent?
65, right?
65%. The reason why mi kuna venye nilikuwa na ex. So ex nilikuwa na mtrust sana but alikuja akani heartbreak. That's why siwezi. Actually, wacha nikuambie tu ukweli.
hawezi kunitrust peke yake, unipendi.
Even kupenda, siwezi kupenda hiyo 100%.
Sasa hii ni mapenzi gani unaongelea hapa?
Okay, for me
Si uende kwa ex wako basi mwenye ulikuwa una trust 100%.
sasa ni mtu hata siwezi enda huko.
Na unanipea 65 out of 100. Mimi nimekupea ngapi?
99.
99. Alafu umenipea ngapi?
65.
65 peke yake.
Yeah.
Na wewe ndio una cheat. Hata hauna haya.
Sasa una haya aje?
Una cheat na unanipea 65 na mimi nakupea 99.
Wewe fanya chenye unataka as long as mi sikupendi 100%.
Na mtu mwenye bro, hebu fanya hivi kwanza tumalizane na huyu mzee.
Kwanza hebu bora msikuwe mnazuisha bro, tafadhali.
Hebu fanya hivi. Si ati kuzusha. Unajua huyu dem anataka kujifanya like yeye ndiye anajua, mwerevu sana.
Anajua.
Mimi nakupea 99 out of 99, from 99 to 65. Who does that? Who does that? Really?
Mi venye nimekuambia siwezi kupenda 100%, hiyo nayo siwezi kabisa.
Hawezi.
Eh,
Unanipea 65.
65.
Na alafu unaona tu, yani umefurahia, unacheka.
Na tena hainiumi, juu mi ni kitu nimeshazoea. Tutaachana tena ni move on.
Okay, lakini wacha tu nikuulize, hauko fair. Kwa sababu hawezi niambia, yani ni kama unipotezea muda.
Siko fair, yes.
Basi ungeniacha tu. Unajua mimi nilikupata kufikiria tu maybe like wewe ni mtu wa kutrust, kumbe ni bure kabisa.
Sikutaka kuambia.
So mimi nakwambia, alafu unakuja kuniambia hapa hatuwezi ni trust. Mimi nakupeaje 99 na unanipea 50, 65 from 100.
Yeah, 65 point.
Really? Unanitoa 35 percentage unanipea 65.
Maybe nilikuwa nataka mtu mwenye anaweza nibadilisha. But mind yangu nishaeka, mi sipendaki boy.
Like mimi siwezi. Sasa wewe ni nani? Unataka kuwa lele? Unataka kuwa lele?
Niite venye unataka.
Ngoja, unataka kuwa lele?
Nakwambia niite venye unataka, mi I don't care.
Sasa unajua malele ndio wapendangi maboi, malele wanapenda mademu kwa mademu. Unataka kuanza kula demu wenzako?
If possible, yes.
Sasa utatumia nini kula demu wako wewe?
Kwa mikono.
Bro, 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 bro.
Mniache nimwekelee hapa saa hii.
Hapana bro.
Usiniambie macho bwana. Huyu demu akuja hapa kwanza tumalizane naye. Huwezi niambia ati nikufanyie kitu mimi nataka. By the way naweza kufanya kitu mbaya hapa saa hii.
Hapana, usimfanyie kitu.
Jaribu uone.
Na alafu unanichekea, si ndio?
Jaribu.
Ah, unajaribu kunichekea.
Mi hiyo hainihusu, hainishtui.
Hii simu, in fact hii simu sitakupea. Na nione utapata.
Na yangu pia hautapata yako.
Sasa unafikiria uko na nguvu unaweza nipiga?
Leta mic, leta mic, karibu mic.
Hebu nipatie simu yangu kwanza.
Hapana.
Tuanzie hapo. Leta hii simu hapa. Leta simu. Huyu demu anataka kucheza na mimi hapa.
Hapana, hapana.
Huyu demu ananijua kweli?
Mwache bro, bro.
Ah, huyu demu ananijua.
Elewaneni tu.
Wewe unajua juzi juzi hapa sasa ndio najaribu hapo.
Mwelewane.
Mi simu yangu utanipea, siwezi kuachia.
Bro, mwelewane.
Uko sure unaweza nitoa hii simu? Unaweza itoa?
Siwezi, but nitaichukua.
Unaweza itoa?
Najua venye nitaichukua.
Juzi tu hapa. Imagine nimefikiria like at least wewe you are different kama hao wengine. Kumbe wewe ni mtu tu. Sijui nitakuita aje.
Wewe unaona imekuhurt, lakini mimi niko tu sawa. After all, nitaendea kwa huyo boy anibaishie simu ingine.
Bana nitakupiga, unaambia nani utaenda boy mwingine akununulie simu.
Kwani hiyo ni obvious, kitu inajulikana.
Sasa acha nikwambie hivi.
Kwani unitambui?
Ngoja acha nikwambie hivi. Bora ukuwa na huyo boy mwenye unasema huyo, tusipatane. Sawa?
Utadu.
Tusipatane.
Utadu.
Unaweza nitadu? Bana lakini huyo demu anatoka bana.
Yeye pia ako tu na nguvu zako.
Bana usijiona umejaza hivyo unafikiria unaweza fanya chochote.
Bro.
Hakuna.
Hii kujaza ni hapa, acha tu tuelewane. Mimi sipendi ujinga.
Tuelewane, tuelewane.
Kuja hapa. Mimi sipendi ujinga. Si wacha tu nigonge huyu demu hapa saa hii.
Hapana bro, bro, usimgonge bro.
Huyu demu unajua nani bana, unajua nini?
Hapana, mwelewane tu.
Huyu demu anafanya na flashback ile yenye ilinifanyikia juzi. Hata pia unaelewa ule demu ilikuwa naye alikuwa mrudi mjinga hivyo bwana.
Hapana, iishe bro. Naelewa. Naelewa bro, naelewa, naelewa. Naelewa. But iishe tu. Sasa ukimpiga hata itakusaidia bro.
Alafu ambia huyu jamaa pia akate hizi vitu zake hapa saa hii.
Nishakata.
Hata sasa una record kwa record.
Toa tu bwana hizo vitu. Kama ni kumaliza tumaliza tu behind the camera.
Record bro.
Asikuwa record kwa sababu toa hiyo kamera yako hapa.
Tumekata hizi vitu.
Kama manikata ndio hiyo kata.
Toa tu kamera.
Leta, leta mic nikate.
Toa.
Ama hapana, hapana bro.
Nimekata hizi vitu hazionekani.
Utakata kamera ama tuipasue basi hapa pia.
Okay, thanks guys for watching the video. If you have not subscribed, kindly subscribe and turn on the notification bell to stay tuned for the new updates. Na unajua utaona pale jina subscribe, ukifinya hiyo jina utaona kakengele hapo, bonyeza hiyo kengele alafu utaona jina all. Finya all, ukishafinya all, wakati wote na upload video utakuwa wa kwanza kuitazama. Asanteni.